Zaidi ya Wapalestina 20 wamepoteza maisha Jumatano Julai 16 katika eneo la kugawia misaada lililosimamiwa na shirika la Gaza Humanitarian Foundation mjini Khan Younis, kusini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika hilo linaloungwa mkono na Marekani na Israel, tukio hilo lilitokana na msongamano mkubwa wa watu uliosababishwa na kundi la watu wenye silaha waliodaiwa kuchochea vurugu. GHF inasema watu 19 walikanyagana hadi kufa, huku mmoja akiripotiwa kuchomwa kisu katika hali ya vurugu iliyoibuka katika kituo hicho. Hata hivyo, kundi la Hamas limekanusha madai hayo, likilituhumu shirika hilo pamoja na jeshi la Israel kwa kusababisha tukio hilo. Mashuhuda wameeleza kuwa walinzi wa kituo hicho walitumia gesi ya pilipili dhidi ya watu waliokuwa wamefungiwa kati ya lango la kuingilia na uzio wa nje, hali iliyosababisha watu kusukumana na kuanguka. Kwa mujibu wa maafisa wa afya wa Palestina, watu 21 walikufa kwa kukosa hewa baada ya kukandamizwa katika eneo dogo lililokuwa limefurika watu. Taarifa kutoka kwa mashirika ya kimataifa zinasema kuwa katika wiki 6 zilizopita pekee, vifo zaidi ya 875 vimeripotiwa karibu na vituo vya usambazaji misaada, wengi wao wakiwa karibu na vituo vya GHF, huku idadi kubwa ya vifo ikihusishwa na risasi zinazodaiwa kufyatuliwa na wanajeshi wa Israel. Umoja wa Mataifa umeshtumu mfumo wa usambazaji wa GHF kuwa si salama na kwamba unakiuka misingi ya usaidizi wa kibinadamu usioegemea upande wowote, madai ambayo GHF imekanusha. Mgogoro unaoendelea Gaza ulichochewa na shambulio la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba mwaka 2023 na kufikia sasa umesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 58,000 na kuwafanya karibu wakazi wote wa Gaza kuwa wakimbizi wa ndani.